Na imempa heshima mwanamke. Lakini Biblia imemtaja mwanaume na imempa mamlaka makubwa mwanaume. Hao watu wawili wamepewa mazingira tofauti. Na ninachoshukuru pia, mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu. Kwa leo hamtapata ile injili sana ya kukimbizana. Natamani kila mtu aondoke akiwa ameelewa kitu gani anatakiwa afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Mungu anamuelezea mwanamke kwamba mwanamke kazi aliyopewa ni ya kumlinda mume wake. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu alimpa mwanamke ni kumshauri mwanaume. Sasa matokeo ya mwanaume unapokuja kuyaona yanatokana na vile mwanamke anavyomlinda mume wake na kumshauri. Kwa hiyo unapoona mwanaume aeleweki, ujue anashauriwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi ona hata kama mchungaji hajaja na mke, lakini utamuona mchungaji amependeza. Kwa sababu yule mwanamke wa mchungaji anajua kwanza mchungaji atakaa mbele. Alafu cha pili lazima atasalimu. Na kama ni kanisani anajua kabisa atanitambulisha na mimi. Kwa mchungaji akifika pale atasema Bwana asifiwe, mke wangu anawasalimu. Watu watapiga makofi kwa sababu mwenyewe anaonyesha kabisa kwamba ana uhusiano mzuri na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wengi saizi wamefika sehemu hawatamani kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa anazoziona kila anapotamani kuingia anakuta yule rafiki yake amekaa wiki mbili, amerudi kwa mama yake, amevimba hapa, amevimba hapa, amevimba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke ameenda akiwa bado hajajua anaolewa akafanye nini. Atakapomshauri vizuri mume wake, mtaona hata tembea yake anapokuja kuwasalimu wazazi, unaweza ukafikiri mtoto wenu ni kilema, kwa sababu muda wote anamwegamia mume wake, mume wake naye anamwegamia binti. Bora unakuta yani ni furaha inayopendeza. Akitembea unaona kabisa wameongozana vizuri namna hii. Wakipiga hatua basi kidogo anacheka kidogo, jamani baby, anagonga. Kwa sababu ile ndoa inaonekana kabisa kwamba mwanamke anamshauri mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Eva alijua kumshauri Adamu. Alafu cha pili alijua kumlinda. Na ndio maana mimi naongeaga sana kwamba siamini kwamba nyoka wakati anaongea na Eva Adamu hakuwepo. Naona kabisa kwamba Eva alipokuwa anaongea na nyoka Adamu alikuwepo, alikuwa ametulia. Amwangalie mke wake, je, ana akili timamu? Nyoka anamwambia, eti mmewambia msile matunda ya mti huu? Anasema ndiyo, tumeambiwa tusile, tukila tutakufa. Nyoka anamwambia hapana. Kwa hiyo nyoka anaongea, Adamu anageuka anamwangalia nyoka. Baadaye Eva anaongea, Adamu anamwacha nyoka, anageuka anamwangalia mke wake. Eva anasema hapana, tumeambiwa tukila tutakufa. Anageuka upande wa nyoka. Nyoka anasema mkila hamtakufa, ila mtakuwa kama Mungu. Adamu anageuka anamwangalia mke wake, anaenda kuamua nini? Na Eva kwa sababu anajua kabisa mimi kazi yangu ni kumlinda mume wangu, Eva akauangalia kwanza ule mti. Alipouangalia akausogelea, akaona unatamanika, akaona unafaa kwa chakula. Biblia inasema kwamba akachuma matunda baadhi kwenye ule mti. Ukitaka ugundue kwamba mwanamke anamlinda mume wake, cha kwanza alichokifanya Eva, akala yeye.
Angalie kama tutakufa basi bora nife mimi, Adamu abaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akala kwanza, akajitingisha, akakuta anaona yuko sawa. Kajaribu kurukaruka, kajaribu kutembea, akakuta yuko sawa. Akasema kumbe alichosema nyoka yuko sawa. Akachukua tunda na yeye akaenda akampa mume wake. Lakini unaona kitu cha kwanza alikula yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipata uhakika kwamba huu mti unafaa. Akajaribu kuangalia ladha, akakuta ladha ya lile tunda liko sawa, halina pilipili. Lingekuwa na pilipili angesema hapana, nyoka, ili tunda halifai kula mme wangu, kwa sababu linaona kama lina dalili fulani ambazo mme wangu chakula hiki hakipendi. Ndio maana unakuta mpaka leo hauwezi kukuta mwanamke akapika chakula bila kuonja. Anapika chakula, ataonja kidogo, anaona hii ladha inafaa kwa mme wangu. Kama amezidisha pilipili, hiyo mboga itaongezwa maji mpaka chumvi iondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba atamlinda mume wake. Lakini ndoa za leo, watu wengi wamejisahau kwenye kumlinda mume wake. Watu wengi wamesahau kuwalinda waume zao. Kwa unakuta tu mume wake arudi saa 7, mke hana tatizo, arudi saa 10 usiku hana tatizo. Kwa unakuta hata akisema tu nilikuwa sehemu fulani basi jamani pole pole. Yaani haulizi, haonyeshi hata kwamba anamlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mume wako, alikuwepo saa 2, amekula chakula, anasema naondoka. Muulize unaenda wapi? Unaenda wapi? Mke wako niko wapi? Wewe unaenda wapi? Nataka nifike wapi pale juu? Kisangati. Mwambie twende wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Eva alijua kumlinda mume wake, ndio maana kabla hajala Eva, hajala Adamu alikula yeye. Na alipokula akaona kabisa niko sawa. Hakuna tatizo. Ndio akampa mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kumlinda wanawake wengi wanasahau. Naogopa awe mlokole. Hawa walokole ndio wana matatizo sana. Yaani kila anajua ameokoka. Kwa hiyo ikitokea tu amezidisha chumvi, mama mbona umezidisha chumvi? We unakuwa mkali kwa nani? Nipige. Nipige uone kama sienda kwa mchungaji. Nipige. Na iokoa ndoa yako mama, utapigwa tu. Na kwa mchungaji utaenda, kwa sababu mchungaji hajaambiwa achanishe ndoa. Atasema hayo ni mapito. Hata mama mchungaji aliwahi pigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka, amka kabla hujampoteza mume. Baba anajitahidi kila siku, analeta samaki nyumbani. Anamkuta mama amekaa anasuka. Anasukwa tu mama. Anasema we John kampokee baba. Anaenda anapokea. Baba anachukulia siku ya kwanza, anasema sio mbaya. Sio mbaya, anaona tu mama leo alikuwa busy. Kesho anakuta mama yuko ananawa miguu. Anakuja amebeba kitenge. We John kampokee baba. Ndugu yangu, hamna hata asante baba, mpaka anafika sehemu anajaribu kukukumbusha, mama, unajua leo nilileta kitenge. Ni vile vitenge. Kitenge chenyewe ulicholeta hichi baba, ni vile ambavyo vimependwa, yaani huku umevaa wote wote wote. Utampoteza mume machoni peupe kabisa. Naomba akili yako ifungue. Kesho ameenda saluni, kesho amenunua dera, kesho amenunua wax. Ndugu yangu, mume wako amekaa wiki moja, anakuta anasema naomba hela ya mboga. Mama, si umeshika wewe hela? Zimeisha, nimeisha saluni. Utampoteza mme hivi hivi unamuona. Jaribu kufunguka, macho yako yaone mbele. Mungu amekupa mume, jaribu kumlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ole wako tu mume wako atembee aende Mbalizi kwenye kikao cha harusi. Na vikao vya harusi mjini kwetu huko vinakaa baa.
Na ili wanasema msilipie ukumbi, ila tunaomba mtanunua vinywaji. Kwa hiyo mhudumu anaenda pale anapanga viti vizuri kabisa. Anakuja na sketi yake fupi na sura ya tabasamu. Jamani, poleni na kikao. Asante, okay. Mnatumia vinywaji gani? Sasa mume wako anajaribu kuvuta picha. Hivi ili pozi nimaliona nyumbani. Anakuta pozi hilo hajaliona nyumbani. Ukiweka ugali unaweka tu tea basi. Hata kujiongeza. Jaribu kujiongeza hata mume wako apate appetite ya kula mgawani. Unatengeneza ugali kidogo, unaweka kachumbari. Hata kama watoto wako wameshakula, mume wako mwekee tofauti kidogo. Una kuku zaidi ya 10, mgongee tu mayai tuwili kidogo. Mume wako akifika anakuta kidogo meza imekaa sawa. Tumaji twa moto na mnawisha kidogo. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinde mume wako. Mlinde mume wako. Biblia inasema kwamba Hawa alijua kumlinda mume wake. Alijua kabisa hapa nikikaa vibaya huyu jamaa anaweza kaenda sehemu nyingine. Ndio maana lilivyokuja lile tunda akalipiga kwanza yeye. Akapata uhakika yeye liko sawa. Kama linaua basi litangulie kuniua mimi. Alafu ndio liende kwa nani? Kwa mume wangu. Sasa mhudumu, watu wakiuliza pale, jamani, mnakunywa soda gani? Ah, mimi natumia Coca. Oh, jamani, kaka umesema Coca? Okay. Akiondoka, yani binti anaenda anamhudumia mme wako vizuri. Yani mpaka ile huduma ya mwenyewe mme wako anashindwa, anashika soda bado macho hayaangalii soda, anamwangalia dada, anamwangalia. Na yule dada akishagundua anamuona, anatembea kidogo, anatembea anageuka, anamwangalia. Ndugu yangu, fungukeni, fungukeni wa mama. Tuwalinde waume zetu. Unajua Biblia inamzungumzia mwanaume kwa nini? Mwanaume anaongozwa na mwanamke, lakini akiona mwanamke amejisahau, mwanaume anaingia kwenye maamuzi. Ndio maana Biblia inasema kwamba baada ya kula yale matunda, kitendo cha kukuta tu wako uchi, Adamu alichokifanya mapema, alienda akatengeneza majani, akamvalisha mke wake, akajivalisha na yeye. Kwa hiyo ninachokisema hapa, natamani uwe unazuia matawali, naangalia ladha, nazoea ladha, najua kabisa hiki chakula leo hakijapikwa na nani. Sasa yule baba akawa amezoea, anajua kila siku anapika mume wake, mke wake. Ameenda, ameenda, ameenda. Siku akaja akakuta mbona kama mboga zimezidi chumvi. Kaja pale, bwana, mbona mboga zimezidi chumvi? Siku hiyo kumbe amepika mama mwenye nyumba baba. Mama akaja pale mkali. Unasemaje? Hauli? Utakula sasa. Sasa utakula. Anasema nitakula chakula kimezidi chumvi. Akasema ndio nimepika mke wako sasa na utakula. Baba akapiga sana. Akaondoka. Mama akapiga hesabu akagundua, okay. Kinachompa kiburi yule baba mpaka anapiga sahani ni ausigelo. Kesho asubuhi ausigeli begi kwao. Akasema ameondoka sasa ndio nimebaki mama mwenye nyumba. Na utanyoka, utakula tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishindwa kuzuia maamuzi. Ausigeli ameondoka na simu. Baba ameenda kazini akapiga simu. Mwanangu, tatizo ni nini? Nimeona tu mama amenipa begi nimeondoka. Akasema oh, pole sana. Basi nitakutumia hela kwa sababu sijajua mazingira utayoyakuta nyumbani. Kama vipi unaona unaweza ukarudi, nitakutafutia sehemu nyingine kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona maamuzi yanavyobadilika taratibu. Kwa sababu yule mtu hakufanya kosa, hana kosa lolote. Mama amemfungashia virago ameondoka. Kwa sababu mama ameshindwa tu kulinda ndoa yake. Sasa ameona kulinda ndoa yake bora afukuze Ausigeli, wakati Ausigeli hana kosa. Baba akampigia, akamtumia nauli ya M-Pesa, akachukua gari dada pale akarudi Dar es Salaam.
Amerudi Dar es Salaam, dada akapangiwa chumba kizuri kabisa kina feni. Baba kauliza unataka nini? Nataka TV. Basi kaletewa TV pale, chumba kizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba hakuwa na nia mbaya ya kutaka kufanya chochote, alikuwa anamsaidia yule binti kwa